Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hii ni Kasako Media, tunakuambia tunaangazia maisha, tunakuandikia kesho yako, na mimi ni Emily Mwaipopo, niko kwa Bi Vanessa Utamu, kwa kungwi wetu wa wakati zote, ambaye tunazungumza mambo kadha wa kadha hapa yanahusiana na mafundano kwa wanawake na wanaume. Huyu ni kungwi, anapatikana Magomeni, Mapipa, ni bingwa wa kufunda wanaume na wanawake. Nasema ni bingwa wa kufunda wanaume na wanawake, ni kiboko kabisa. Ukitaka mambo haya unayapata hapa Magomeni, unamtafuta yeye Bi Vanessa, kiboko kabisa. Yani hata mimi ni kiboko yangu. Leo nimekuja na mada nzuri sana, mtazamaji wetu wa Kasako Media. Mada yetu inasema kuna wanaume wengi, kumekuwa na wimbi la wanaume kuwakataza wanawake wasifanye kazi kwa sababu tu ya wivu wa kimapenzi. Wivu umekuwa mbele kuliko kazi. Kasako Media tunazamaniwa na Kashindi Taxi Service. Kwa hiyo tuko hapa Magomeni kwa nguvu kabisa ya Kashindi Taxi Service. Wao ndo mabosi wetu, wanatufanya tuzidi kuringaringa mjini. Niko na Bi Vanessa. Habari yako Bi Vanessa?
Salama, vipi wewe?
Safi, unaendeleaje na afya yako? Tunajua haukuwa vizuri.
Ah, bwana, si jambo sasa hivi.
Naona watazamaji walikuwa wanasema Bi Vanessa yuko wapi, hawakuoni.
Naomba radhi kwa kweli, nilipata kidogo dharura, tatizo nilikuwa naumwa, lakini sasa hivi namshukuru Mungu si jambo.
Mungu ni mwema ndugu yangu.
Naendelea vizuri, alhamdulillah, naendelea vizuri.
Na nimekuja na nimekukuta na afya njema kabisa.
Afya njema inshallah.
Pole kwa matatizo ndugu yangu.
Haya. Matatizo ndo katika moja ya dunia yani.
Okay. Sawa, umeiona, umesikia mada yangu.
Mada nimeielewa.
Wanadamu wanataka kusikia leo. Kwa nini baadhi ya wanaume wanakataza wake zao wasifanye kazi kwa ajili ya wivu, kwa sababu ya wivu wa mapenzi?
Inategemea anamkataza kwa sababu zipi. Kufanya kazi inapendeza kuwa kuna baadhi ya wanaume wengine katika maisha yao wanajiweza. Anaweza kumhudumia mkewe kila kitu, mahitaji na pesa akampa, akitaka kununua kitu ananunua. Sasa kesho kesho kutwa, oh, mume wangu nataka nikafanye kazi, huo utakuwa ushari, ugomvi.
Utakuwa ugomvi.
Lakini kuna watu ambao hali ya kawaida, maana tunaongelea hali ya kawaida, tunaongelea na hali kidogo ambao watu wa mwenye uwezo. Lakini kwa hali ya kawaida, maisha yetu ya kawaida, mwanamke mwingine anatakiwa lazima afanye kazi, amsaidie bwana mahitaji. Utakuta wamezaa watoto, lakini mwanamume kazi yake haikizi haja, kwa sababu lazima atapata msaada. Sasa kuna wengine ndio hivyo hivyo, maisha yake ni magumu, lakini akiambiwa bwana mke wake akimwambia bwana nimepata kibarua, japo kwenye duka tu la mtu kanichukua mimi kanipenda, au japo kwenye sehemu yoyote hivi, kwenye kefu nini, mwanamume hataki, na hataki kwa sababu zake. Unajua sisi wanawake mwalimu wetu kipofu sana, anajua akishakuwa kwenye kazi kuna sababu, umeelewa? Siku mbili tatu yule mwanamke ataanza mabadiliko kule, atakutana na watu watamshawishi vitu. Siku mbili tatu mwanamke anaanza hinadi tena. Kama alikuwa anarudi saa 11 au saa 10, basi mpaka saa 2 bado niko kazini, kazi nyingi. Amekaa tu pengine katika maskani, anaanza nini mambo ya ushambenga, kupiga mastori tu, kasahau kama yeye mke wa mtu, mwanandoa.
Anaanza ushari. Ni mke wa mtu.
Tukizungumza mke wa mtu tunaongezea mwanandoa.
Mwanandoa, sio mke wa mtu tu ambaye mtenge.
Kwanza nikwambie kitu, ukishakuwa umeolewa unatakiwa ujiwekee mazingira ya mke na mume. Sio umeolewa unataka kujifanya wewe kama unarukaruka kama kiruka njia. Ukishaolewa kuna heshima yake, hata kama mwanamume yule hana kipato, lakini si mlikubaliana mwanzo? Sasa unabadilika nini tena? Badala urudi saa 1 unarudi saa 3. Basi karaha tu unaianzisha uchokozi.
Uchokozi tu.
Sasa hata huyo mwanamume atakuwa na moyo gani yeye wa kuvumilia hayo yote? Unakuta mwingine anatoka kazini, mume kisha rudi yupo ndani. Hebu
Inakuwa kama mwanaume ndo kaolewa.
sasa hiyo inakuwa mimi kwa hilo kwa kweli hapana. Niko kwa upande wa wanaume natetea pia. Mnyonge mnyongeni yake yake mpeni.
Kwa hiyo kuna wanawake wanachangia.
Kuna baadhi ya wanawake wanachangia upotofu wa maadili. Wewe ukishakuwa mke wa mtu unatakiwa ujiwekee kabisa, mimi mke wa mtu natakiwa muda fulani urudi nyumbani.
Mipaka yangu ni hii.
Sasa unakuta mwanamume mtoto analia, yeye ndo anahangaika mkosha faili na usiana. Unajua kuna msemo ukichonga mwiko hutaki kuungua. Sasa tena inakuwaje tena unaungua? Yaani wanawake kweli wanaruhusiwa na waume zao wafanye kazi, lakini wengi hawana adabu.
Hawana adabu.
Hawana mwelekeo.
Ndio maana mwanaume anaona bora tu nimtundike nyumbani.
Bora nimwache nyumbani. Ndio maana wanaume wengi mwaka mimba mtoto mwanamke, mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba, asipumue ili atakosa ile mambo ya kwenda kwenye kazi sijui nini nini.
Asipumue. Bandika bandua.
Hii wako.
Nimeshuhudia wengi, nimeshuhudia yeye.
Unajua nikwambie kitu, hakuna kitu kama ridhaa. Mwanamume kakuruhusu kwa roho moja, bwana kafanye kibarua tupate hiyo hela, lakini ghafla tu unaanza kuweka mabadiliko. Umekutana na watu huko, si umepanga mambo gani, unamdharau mume wako. Acheni dharau kwa waume zenu. Mume hata kama atakuruhusu ukafanye kazi, lakini tengeneza heshima. Fanya ule muda, umejitahidi saa 10 au 10:30 kwa usafiri, ni 11 uko nyumbani. Penye kuosha vyombo, kwenye kupika unafanya mwenyewe kama mke, unaandaa watoto, unamwandaa bwana nguo yake ya kesho. Umenifahamu sijui? Lakini wengi wanaharibu, ndio maana wanaume wanakataa wake zao wasifanye kazi. Kwa sababu hiyo hamna wivu wa mapenzi. Kwa hilo nawatetea, lakini hata ni wewe bora akae nyumbani.
Unakuta bora mwanamke akae nyumbani. Kwa sababu mtu anarudi anavyotaka yeye.
Anarudi muda anaotaka yeye, alafu akija majibu yake shortcut. Mke wangu mbona umechelewa? Mtu anamuumiza kwa mapenzi. Mke wangu mbona leo mpenzi umechelewa sana jamani? Imekuwaje mpaka saa hizi watoto kama hivi wanalia? Saa hizi umefika mke wangu saa 1 na watoto watakulala saa ngapi? Watoto wanataka kulala. Sasa ningefanya nini? Nifanye nini unataka? Ah, bwana nao ushaanza gubu, ushaanza maneno. Sijui nini, anaanza kumsokomeza yule bwana maneno. Wanaume wengine kelele hawapendi ndani ya nyumba za kupanga, inabidi mwanamume awe mpole, anainama. Basi mke wangu ameisha. Inatia imani. Mimi nimeona na mimi nakaa nyumba nyingi ninaonaga.
Unakuta mtu ananyamaza kimya.
Unakuta mwanamke yuko juu ndani ya nyumba.
Wengi wengi wengi.
Mkali, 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 mkali. Yaani afikiri kama huyu mume wangu.
Na ndio wanaume wengi wakishaona mwanamke mkali wanajua amefanya kitu kweli.
Ha. Kwani hicho ndo wanachoharibia watu wengine wote wasikubaliwe kufanya kazi. Mwanamke anakuwa hana adabu akipata kibarua.
Anakuwa na kilema cha jeuri.
Anakuwa na kilema cha jeuri. Mwanamke anakuwa na panic. Unasemaje sasa? Wewe unataka mimi nifanyeje? Mimi nakuuliza wewe. Unataka nifanyeje? Basi niache hiyo kazi basi wewe upate kutulia. Hata si kweli. Huyu bwana hakukwambia uache. Isipokuwa rekebisha mwenendo wako. Fanya mipango yako yote, lakini mapema rudi nyumbani kwa ajili kuna watoto. Tuna kuna kula, kuna kupika. Hivi ukifika nyumbani saa 1 au 1:30 utapika saa ngapi? Ikiwa una watoto wanataka kula. Unajua hii na yeye mambo ya jeuri hizo.
Unafika unakuta watoto wanasinzia.
Yaani hiyo moja ya jeuri. Wasichana wengi ni wajeuri sana sasa hivi.
Wanajiamini wanawake wengi kwa sababu ya utafutaji, wanajua kutafuta pesa.
Wanajiamini. Anajiamini. Sasa anajiamini vipi? Nikwambie kitu. Kuna msemo unasema kila siku, kuti la mazoea linamwangusha mgema. Sasa siku bwana akisikia kaoa, kilio. Analia, oh, kwa nini? Kwa nini vipi? Mwanamume anataka stara bwana. Kakuoa anataka heshima.
Wanataka heshima.
Anataka kustaarabika ndani. Mke ana ubora wake ndani. Ukiwahi kurudi kuna mabora mwingi ndani. Umeandaa palipokaa pabaya, umerekebisha. Muda wa kulala umefika, mnakoga mnalala. Sio umenielewa? Lakini sasa wewe ule muda ambao kutakiwa uko nyumbani, wewe uko kwenye kibarua. Hiyo kazi gani kubwa? Alafu kuna kitu kimoja nikwambie, wanaume wengi wanakataa ufanye kazi. Unafanya kazi mshahara hauoni. Mshahara
Wanasema pesa ya mwanaume ni ya wote, ya mwanamke ni ya mwanamke.
haiwezekani. Haiwezekani hicho kitu. Hela ije ikabidhiwe. Mume wangu wewe, nimefanya kazi ile nilikokwenda, mshahara wangu huu hapa. Tufanye bajeti. Hii hela bwana, hii tufanye hivi, tufanye hivi. Hii hapa utatumia mwenye mahitaji yako. Kama unahitaji sijui nini, haya.
Wanawake wanaficha pesa.
Unaficha pesa ya nini? Huo babaifu.
Kwa hiyo Bi Vanessa, unashauri mwanamke akipata pesa apeleke kwa mumewe
Lazima umwite mume wako umkabidhi pesa.
za mishahara?
Umuonyeshe.
Yaani mimi yemi
Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi, nafanya kibarua changu, nikija naeka hapo hela, mume wangu hela tulopata hii.
shoga yangu mimi nikampe mwanaume hela yangu ya mshahara.
Sasa hiyo ni roho mbaya. Kama unakaa na mwanamume unampenda, mmiliziana mapenzi chata chata.
Hela zangu zote baby hizi hapa.
Muonyeshe mume wangu hela nilopata ndo hii. Ili upate ruksa ya kesho kwenda kwenye ile shughuli uliyokwenda.
Alafu inakuwaje nikishampa?
Inakuwaje yeye ndo anapanga bajeti, si ndio mwanamume baba mwenye nyumba? Baba mwenye nyumba si ndio kichwa cha familia?
Sasa wewe unachukua hela unazificha ficha, mwanamume hajui kama una hela au huna. Maisha gani haya?
Unakuwa kama mchawi mchawi tu.
Kama unakuwa kama mshirikina, maana tukisema mchawi tunakuwa kama mshirikina.
Mshirikina.
Mpe mwanamume hela. Na kama mwanamume wako unampenda kwa lillahi, lazima utakachokuwa nacho lazima umuonyeshe.
Umuonyeshe.
Lazima. Mimi nilikuwa nampenda mume wangu basi mpaka nimuonyeshe kicha uvunguni.
Nakubali hiyo. Wewe.
Yeye ndo anapanga bajeti. Mke wangu tutafanya hivi, naambia sawa mume wangu.
Yeye ndo anakuambia tunafanya hiki.
Na ndio maana tulikuwa tunaelewana sana. Nikwambie kitu, mwanamume ukitaka akupende kupitiliza, mipango yako yote ya hela nini unamkabidhi. Mwambie mume wangu, nimetoka leo kwa mbwembwe hapo.
Nimesema kweli kwenye kazi kwa Bi Vanessa.
Nimetoka nimefanya kazi, nimepata hela mume wangu 500,000 hii hapa. Okay, umepata eh. Vipi sasa tunafanyaje? Ndo nimekupa wewe bwana, tutizame hela hiyo.
Wewe.
Tunafanyaje?
Tanzania hii kibongo bongo.
Yaani kwa mbwembwe.
Kibongo bongo hiyo.
Sio unapata hela unazificha hata hujui ulizokuziweka. Alafu siku mbili tatu unatangaza ni hela yangu ilikuwa sehemu fulani imeibiwa. Bwana anakuuliza uliipata wapi? Mbona hukunikabidhi?
Wala kunionyesha.
Wala hukunionyesha. Kumbe wewe ndani ulikuwa una hela mke wangu. Hamna hela yangu mwenyewe, uliipata wapi? Na ni hela yoyote ambaye inafichwa fichwa ni hela ya haramu. Lakini hela ya halali lazima umuonyeshe bwana, kibarua nilichofanya. Inshallah nimepata hela hiyo. Ndio sheria. Hata mwanamume roho yake inakunjuka, hata ukienda roho yake nyuma, hata ukiwa umechelewa akija. Nisikilize Sikupotezi, nisikilize.
Bi Vanessa unipotezi leo. Unipotezi ndugu yangu.
Wapi kwa kukupoteza?
Kwa mimi mshahara wangu wa mwisho wa mwezi ni upeleke.
Mkabidhi mkubwa mwenzio. Sijui unanielewa. Mwanamume unampenda, unamficha hela, unampenda, unamdanganya wewe.
Wewe nampa kadi yangu ya benki hii hapa baba.
Utakuwa na mipango yako mingine. Mkabidhi kadi hii, pengine binadamu imetokea tatizo mume wangu. Umenielewa? Unachukua,
Wewe unanitafutia matatizo.
sikutafutii matatizo. Nikwambie kitu. Mwanamume kama unampenda unampa haki yako yote.
We baby, we popote ulipo.
Mwanamume kama unampenda, hebu mpe, mfunguka. Lakini wewe ufunguke, hela umezificha, hata mwanamume akiwa na shida hajulikani.
Unakuwa kama mshirikina
Kuna baadhi ya wasichana wengine wanaishi na wanaume zao. Sidhani hata siku moja kama kamnunulia hata mwanamume wake boxer, hata t-shirt.
Subutu. We.
Lakini hela anaingiza. Sasa hela unaingiza ya nini?
Hii ni t-shirt peni ya 100 biki.
Eti anachukua hela na kutunza. Hata mpenzi wake nani amfurahishi? Mimi sipendi wala. Mimi wali wangu wote nagombana na wali wangu kila siku, namwambia unapokuwa na mwanamume mfanyie, mtengeneze mazingira ya kumweka karibu na wewe.
Watu wanawake wengi Bi Vanessa wanaamini. Kumweka karibu.
Umetoka dukani, umepata hela yako, siku unaingia nani madukani kwenye sio nguo za Kariakoo, nunua supermarket. Ukishazinunua zile kama ni ma-t-shirt nini boxer, takataka zote weka kitandani hapo.
Weka.
Akija mume wangu shopping nimekufanyia.
Wewe.
Ona mwanamume atakavyofurahi, hata kilichokuwa cha uvunguni na yeye atakuonyesha.
Basi mimi nilikuwa na feli Bi Vanessa.
Unajua wewe mwenyewe ukiwa mnyimi na yeye hawezi kukupa cha kwake.
Basi ndio maana sipati vitu.
Ndio maana wanaume wengi akitaka kutoa hela hata ya huduma ya chakula, anageuka kama huko kwa huko, anageuka kwa.
Bwana kweli.
Anatoa shika hii.
Anatoka kweli.
Sasa hataki kuonyesha kibunda.
Lakini ukiwa muwazi anakuachia.
Anatoa kibunda anaonyesha tu. Sasa najua wewe mwenyewe uko lillahi, pia na wewe unaonyesha vitu vyake.
Tushaonaga watu mtu anatolea wallet kimya kimya anakupiga jicho upande.
Ai. Na sasa hivi ndio wanawake wamezidi roho mbaya. Hata akiwa na hela yake hapo elia shida mwanamume mimi hatoi.
100 nyeupe huyo.
Mwingine mpaka mtoto wake mwenyewe shule kafukuzwa kutoa ile hela yake akamlipie mtoto ada, hata hatoi.
Nini kuna watu nimeshaona yani kitu anakiacha hela zipo.
Lakini hizo roho ni roho za kinyama hizo. Mwanamume umezaa naye, una mtoto naye, maisha naye nini, unashindwa wewe kutoa hela yako.
We mpe.
Toa. Mwambie mume wangu hospitali sababu nilikuwa na akiba hapa, ngoja tukamlipie mtoto ada. Si ndio binadamu? Lakini mtoto wako mwenyewe anabaki nyumbani anacheza na watu nyumbani.
We hela yako iko chumbani.
Alafu nikupe habari, sasa hivi watu wengi wanaligundua hilo neno. Mtoto siku ya shule kama hajaenda lazima aitwe na majirani. Wewe, kwani hujaenda shule wewe?
Kweli na watu wenyewe hawana siri.
Mama, baba hajanilipia ada. Saa nini hiyo? Uone kama unajidhalilisha.
Ndio filihali hiyo.
Hivi ni hali gani babu? Hebu weka wazi maisha yako. Acha kuficha ficha hela.
Watu hawana siri. Mimi nimeshakutana na
Alafu wanawake wengi sasa hivi wana biashara, hela zinaingia lakini wanaume zao hawazioni.
kibindoni.
Hayuko radhi akamtunze mtu milioni 5, milioni 4, mtoto wake yuko nyumbani hajaenda shule.
Na bima ya afya hana, na bima ya afya hana.
Ni akili Bima afya yenyewe hajakata.
Hana mtoto.
Mtoto hana, hata akiumwa ndo haeleweki. Unakuta mtoto mazingira mabovu, kurutu mtupu, lakini mama kang'aa kama Mwarabu.
Mama ukimuona
Lakini kwa nini unafanya hayo yote? Kizazi chako unakitesa namna hii.
yeye anadili na vipako tu awe mweupe.
Unashindwa kumnunulia mtoto wako mafuta 20,000 ya watoto hata 30. Mtoto umemkosha, umemtia kapendeza, naye kang'aa, anaonekana mamake fulani. Kwa nini lakini we msichana wa aina gani? Mbona mnabadilika wanawali wa sasa hivi nyie?
Funda hivi anaishi tofauti.
Mnakuwa na roho ngumu, unamfunda hivi anaishi hivi nini bwana? Acha ubabaifu bwana. Ubabaifu huo wa maisha. Eti mtoto wako mwenye anasoma anashindwa kwenda shule, we hela kesho unaenda kumtunza shoga yako.
Ukipata hela
Huyo unamtunza anakusaidia nini wewe? Anakusaidia au sifa za kijinga tu? Punguzeni sifa za kijinga hizo.
na mtoto akiulizwa mtaani, mama hana hela.
Alafu kwenye watu, umma wa watu unajionyesha una hela, unatunza mamilioni. Unajitengenezea nani uadui namna ile.
Mtoto anakuja kuchukia akiwa
Mtoto atakuja kuchukia kwa sababu wewe umhudumii. Unamkuta mtu kang'aa mwenye mamake kapendeza mashallah. Ngoja aitwe mtoto hapa apewe hiyo 1000 kununua vichipsi vikavu. Huwezi kuamini kama mwanawe. Maisha mabovu unafanya namna hiyo. Hivyo viatu sasa kikuonyesha mtoto vile kuna navyo shule.
begi, nini viatu, begi.
Begi baba limenyonyoka hatari, hata mimi mtu mzima silibebi.
Madaftari yanaonekana, yanaanguka.
Yanaanguka tu. Kwa nini? Nyi wasichana mbona mnaniangusha sana?
Na wengine wakagua hata madaftari, unakuta madaftari mpaka na masikio yamejikunja.
Mtu hayo madaftari ana muda hata ya kutizama. Yeye yuko busy na simu, yuko busy na shughuli. Anaangalia mtandaoni, shughuli ya fulani siku fulani. Basi kazi ndio hiyo. Mtoto anaenda shule haeleweki, hivyo viboksa vya mtoto ukiviona unaweza ukatapika. Bwana mveshe hivyo hivyo dada. Mtoto anaveshwa anaenda shule. Mama ukimuona kang'ara, kapendeza. Siongelei kwa roho mbaya, naongelea kwa kero. Unapojifanyia wewe mazuri, mtengenezee mazingira na mtoto wako. Kama una ndoa yako, mtengenezee mazingira mume wako apendeze. Hivi unajua mwanamume akitoka mchafu nje unachekwa wewe.
Unachekwa, unachekwa.
Unachekwa mwali wangu mbaya.
Unachekwa na ulimwengu.
Sasa yeye jamani, huyu bwana oneni, shati limejikunja, anakuambia hata pasi apigiwi.
Kunja
Kwa nini?
kumbe anakaa mwenyewe, anakaa na mtu.
Mtu anakaa na mke una eti ndio mume wa mtu yule. Watu paka kumtamani mume wako amtamani.
Mtu anakuambia bwana tu mimi nikae tu hivi, mtu anakuambia bwana tu mimi nikae hivi kama ndoa vile, anasema
Ndoa gani? Ovyo. Na ndio maana sasa hivi wavulana wengi ukimwambia kuoa, naoa nini, naoa matatizo.
ovyo.
Olewa, wanadada wadada wadada wa binti waliolewa. Nikwambie kitu, unapoolewa unatakiwa uliziane na mwenzio. Umliziane na mwenzio, chake chake chako chako. Lakini wewe hutaki hayo yote. Unafanya kinyume nyume yani. Alafu nikupe habari, mwanamume ukishazaa naye mjengee mazingira ya kupendana naye. Mtoto yule lazima alelewe na watu wawili, baba na mama. Alafu jitahidini sana kukagua watoto wenu. Hii nitaiongelea wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Nataka watizame watoto wao, wana wali wangu.
Malezi. Wawe na muda na watoto.
Mimi kungwi naongea. Kuna siku nimekuta mtoto mimi anapigwa njiani. Sijui umenielewa? Hii tuifanye wiki ijayo.
Hiyo wiki ijayo. Sasa hivi tumechafukwa sasa hivi.
Sikukubali, nimechafukwa sasa hivi.
Sasa hivi tumechafuka.
Nikamwita yule mtoto anayempiga yule mtoto, wewe njoo. Huyu uko naye. Huyu mimi nafanya kazi kwao, hivi ndio nampeleka shule. Nikamuuliza, hivi ingekuwa wewe unavolelewa ungekuwa unapigwa unapopelekwa shule ungeweza kuishi?
Tuishie hapo.
Tuache. Tunafunika kiporo cha Jumatatu wiki ijayo.
Tusimalize utamu. Hichi kiporo watakila.
Watakila cha wiki ijayo.
Lazima walie.
Mimi kazi ndio hiyo.
Huyo ni Vanessa Utamu, tulikuwa naye katika kipindi cha Sema na Somo. Kasako Media inapatikana Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Jina moja ni Kasako Media. Kasako Media tunadhaminiwa na Kashindi Tax Service. Mimi ni Emily Mwaipopo, nilikuwa na Bi Vanessa Utamu, lakini nyuma ya kamera alikuwa Saumu Mshamu. Mpaka wakati mwingine tena tutazungumzia masuala ya malezi ya watoto kama Bi Vanessa alivyokuambia hapo mwisho, tumechefukwa. Jipange, kipindi kijacho tutazungumza kila kitu kuhusiana na malezi ya watoto, nini ufanye ili umlee mtoto katika njia impasayo. Mpaka wakati mwingine tena.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.